Mwana Has Billion straight kutokea London. Hii ni story inayotokea London, sio kwamba mimi napatikana London, nimekaa zangu DSM na hapa nakusogezea zile ambazo nakuwa nimezipokea moja kwa moja ziweze kufikia pia na wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wetu namba 1 kabisa wa HBTV. JJ ya rangi ya njano the 4EP ikiwa inaendelea, moja kati ya story ambazo zinaendelea pia kumiminwa kwenye mitandao mingi ya kijamii. Nadhani pia Mwana Has Billion wewe unaweza kuwa ni sehemu ya watu ambao pia unafuatilia hizi story kutokea hapo wewe unapopatikana. Kutokea London, Uingereza, unaambiwa DiamondPlatnumz amepewa moja kubwa kidogo na HajiManara, na ni kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani, kwa sababu pia ya suruali ambayo ameitupia yenye rangi ile ya 4. Moja ya story ambazo ni ngumu sana kuzisogeza, lakini pia kuna utani ndani yake najua, kwa sababu hawa ni washikaji. Nichukue nafasi hii kukaribisha hapa HBTV. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele kama ni mgeni ambaye bado hujasubscribe, kama ni mwenyeji ambaye bado hujasubscribe, subscribe kisha bonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tufanye hivi, nikupeleke moja kwa moja kwenye story hii, tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe, itoshe kusema Haji Sunday Manara na DiamondPlatnumz hawa ni binamu wa kujitakia, yaani marafiki wanaoshare A up to Z furaha pale inapojitokeza kwa njia ya utani. Chibu Dangote akiwa ameshare picha mpya kabisa kutokea London, Uingereza, ambapo yupo kwenye World 4EP Tour, ambapo anaendeleza mikakati ya kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania unaingia kwenye level zingine ambazo ni kubwa zaidi. And as you know, pia ameshatuambia ya kwamba yuko tayari kuipeleka industry ya mziki wa Tanzania kwenye levels zingine. Wazungu wanasema international levels, lakini mimi nitakwambia level za kimataifa. Sasa unaambiwa wakati Diamond akiwa na share baadhi ya video na picha alizozipiga kwenye mitaa mbalimbali kutokea London, moja kati ya picha ambazo ameshare na ka video ambako nakatazama ni hii ambayo unaiona kwenye hii video. Moja ya vitu ambavyo pia vimemfanya HajiManara kuweza kuandika ujumbe ambao ameuandika ni kufuatia hii picha na video ambayo unaitazama. E bwana, hebu tazama size ya nguo ambayo Diamond ameivaa kwa chini. Hebu tazama kidogo. Ona ni kwa namna gani ambavyo nguo imekuwa na kaupana fulani hivi, si ndio eh? Kanaonekana eh? Yes, HajiManara akakanoti akakapeleka moja kwa moja kwenye baadhi ya nguo zilizopita, na kama tunavyofahamu ya kwamba tumezoea kulisikia buti la J J J E J E J J, tumezoea hivyo, lakini leo Bwana Haji akanoti tu suruali, akwambia hii ni suruali ya JJ, akatandika kidogo utani, akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa nini lakini, why, kwa nini, kwa nini lakini, jeje lako vaa peke yako, hilo jeje kama ni mtupio basi tupia peke yako. Mtu gani hukataziki? Diamond, we ni nani usiyekatazika? Jeje hadi Ramadhani. Yani jeje hadi Ramadhani. Akamtarget DiamondPlatnumz, lakini pia akaachia emoji za kucheka zikiwa zimebinua mdomo fulani hivi, na hapa ndipo nikajua okay, hawa wana utani wa binamu na binamu kwa njia ya hiari, sio mpaka iwe damu ama blood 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 relationship dam dam, hapana, sio lazima. Huu ni utani fulani hivi ambao ameusogeza straight kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa DiamondPlatnumz, ambao alikuwa ameposti kile ambacho kinaendelea kutokea London, Uingereza, na akaipromote ya kwamba the 4 EP private listening party with the composers tonight.
Will be found from www.cek.com sic.vr. Hivyo mimi nikaipata, nikasema pia sina budi kuisogeza kwa ajili yako, and you know that I'm good on that, huh? Nisubiri mpaka usifie. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion, lakini pia ninayo hii hapa kwa ajili yako. Can you join with me? Tuungane pamoja.
Ah, no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Loja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uhandsome, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lodi Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Mondozo, anaonyesha picha zake za Marioo. Anambia Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kwamba picha yake.
Wame jamani, saa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi ananaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anajichubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka sio pesa wake anasema anajichubua. Mtu kama Beni Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosha Elizabeth Data wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama Kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu kwa wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kukutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, kwanza kujichubua kote usoni uso ukakubali. Kuna vipingili sehemu zile.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania DiamondPlatnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama